Mungu ni mwema na kila wakati. Wapendwa, ni ibada ya misa takatifu ya kuadhimisha ama kuhitimisha wiki yetu ya sala hapa nyumbani. Tumejifunza mengi, tumepata mang'amuzi mengi. Basi katika ibada hii ninapenda sasa kuwaomba tuondoke na Bwana Yesu, tuondoke na Yesu wa Ekaristi, tukamgawe Yesu wa Ekaristi kwa namna yetu ya kuishi na kwa maneno yetu. Ile zawadi tulizogawishwa wakati huu wa sala, basi kwa ujasiri mkubwa, naomba tuende na Yesu. Tuende na Yesu, tukawe Wakatoliki wa sala na tafakari, tukawe Wakatoliki wenye ujasiri mkubwa kabisa wa kuamini kwamba Yesu yuko kazini, bado Yesu anaendelea kufanya kazi, bado Yesu anaendelea kutenda. Tukawe Wakatoliki wenye utulivu, na Ukatoliki wa kuwafanya Wakatoliki wengine waupende Ukatoliki wao, wampende Yesu kuliko kila kitu. TWENDENI NA YESU, tukawe watu wenye nidhamu ya maisha, tukawe mashahidi wa kweli wa imani yetu. Twendeni tukawe watu wa matumaini na tukagawe zawadi ya matumaini kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamekata tamaa. Kubali kwa akili yako kuwa Ekaristi inayotembea, maana wewe ni mtoto wa Ekaristi na huo umemkaribisha Yesu wa Ekaristi kuwa ndani mwako. Na ikiwa hivyo, tukaishi mimi na wewe, tukaishi yale matunda ya Ekaristi Takatifu: upendo, upendo kamili kwa Mungu, upendo kamili kwa jirani, upendo kamili kwa majukumu yanayotuangukia. Na mwisho mwishoni tuelewe kwamba hatutaweza kufanya chochote bila Kristo. Changamoto yote tunayoipata, turudi kwa Kristo, tuombe msaada. Yeye yuko tayari na ni mkarimu, na ukarimu wake ni wa daima. Lakini tufahamu pia kwamba sisi ni wakosefu wakati wote, sisi ni wadhaifu, na wakati mwingine hatuwezi kufanya vizuri zaidi. Tusiwe mno na hofu ya madhaifu yetu. Tutambue kwamba Yesu alikuja kwa ajili yetu sisi tulio wadhaifu, ili atushike mkono, atunyanyue, atuvushe na kutuhamisha katika madhaifu yetu. Na hivi tumgeukie yeye hata katika changamoto zetu ngumu, hata katika udhaifu wetu wa kibinadamu. Turudi kwake, tuchote neema na tumwambie atuinue, atushike mkono. Hatujachelewa. Ni hivi kusema tupende maisha ya toba. Pale ambapo tunatafakari na kugundua kwamba hatuko vizuri kweli, mbele ya Mungu kabisa, tufanye toba. Tuitumie sakramenti ya kitubio vizuri. Tutafika mbinguni kwa kufanya toba. Tutafika mbinguni kwa kuikumbatia sakramenti ya kitubio. Hatutakwenda mbinguni kwa kuikimbia sakramenti ya kitubio na kuikimbia Ekaristi Takatifu na kushughulika na mambo yetu. Huo ufalme wa Mungu ambao tayari uko mikononi mwetu, tutaweza kuishi na kuufaidi kwa kukubali kweli kuwa na hayo mapendo kamili kwa Mungu, kwa jirani na kwa jukumu zetu. Na mwisho kabisa, ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, tupende kulijifunza Kanisa Katoliki na kuishi tabia ya Kanisa Katoliki. Hatutapata mafanikio ya kirahisi rahisi bila kufanya kazi. Mungu alituumba na siku aliyotuumba ilikuwa ni siku ya sita, si ndivyo? Na hivi katika siku zake zote saba za wiki alifanya kazi siku sita. Tunaona manabii walioamini kufanya kazi, tunaona kina Paulo na mitume wengine waliofanya kazi, lakini tunaona Kristo mwenyewe alivyofanya kazi. Tukitaka imani yetu itembee na maendeleo yetu ya kiroho na kimwili, hatuwezi kuweka kazi pembeni. Kanisa Katoliki kwa tabia yake daima popote limekuwa na tabia ya sala, na mara baada ya sala kazi, na mara baada ya kazi sala.
Kufanya kazi tuweze kutegemeza familia zetu, tuweze kutatua changamoto za kwenye familia zetu kwa kipato tunachokipata, lakini pili, tuweze kuitegemeza jamii, tuweze kushikana na kutembea pamoja. Na jinsi mfumo wa maisha ulivyo sasa, lazima kusaidiana. Nimepata msiba unisaidie, umepata msiba nikusaidie, unafunga ndoa tusaidiane, na misaada yote hiyo kwa vyovyote vile inahitaji fedha, si ndio? Kwa vyovyote vile. Sasa kama hufanyi kazi, ukijidai tu kwamba wewe ni wa kukesha kanisani kila siku, maanake jamii pia utashindwa kuishi nayo vizuri. Lakini mwisho mwishoni kabisa, kanisa letu haliwezi kutegemezwa pia bila fedha, na fedha haiwezi kupatikana kwa namna ambayo hufanyi kazi. Sasa ukifanya kazi kwa uaminifu, ukifanya kazi na Kristo, ukatembea pamoja na Yesu, hakuna kitu kitakachoshindikana kwenye maisha yako. Utakuwa na uwezo wa kupata kipato cha kuiendeleza familia yako na hata watoto wako kupata mahitaji yao yote ya msingi, hata mitaji yako kwenye biashara zako kuendelea kukomaa na kukua vizuri. Utakuwa na uwezo wa kuchangishana huko kwenye mambo yote yanayohusu ya kijamii, lakini pia utakuwa na uwezo wa kulitegemeza kanisa ambalo linakuhudumia. Kanisa haliwezi kujengwa bila michango yetu. Huo ni uharibifu mkubwa, na hutaweza kuwa nanyi. Sentensi ya neno sina utalifanya kuwa rafiki yako, lakini itakuwa rafiki yako kwa sababu umeamua kusali ukaacha kufanya kazi. Ili kuondoa hii tabia sina, lazima mimi na wewe tujibidiishe. Tumuombe Yesu wa Ekaristi. Tunapomuomba atukirimie hayo tunayomuomba, basi tumuombe tena aondoke na sisi. Tunapofunga kongamano hili, tunafungua maisha ya sala ya daima, tunafungua maisha ya kuwajibika zaidi, tunafungua maisha ya ushuhuda wa imani yetu, hata ikitugharimu kifo. Lakini pia tunafungua ushuhuda wa maisha ya kufanya kazi sana. Tufanye kazi na Kristo, tupate yanayotoka kwa Kristo, na tumuombe Yesu mwenyewe atupe nidhamu nzuri ya matumizi, ili mwisho mwishoni tuweze kuwa na utulivu wa kumtumikia Mungu, kwa maana tukikosa kila kitu hata hatutaweza kusali vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.